Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo katika dawati letu la habari wiki hii. Machapisho na video za Baki Nyumbani na Yesu yaandaliwa kuwabariki wengi. Matendo ya huruma yawavuta wengi kwa Yesu. Na katika habari za kimataifa, wito watolewa kwa waumini kuungana na kuomba kwa bidii katikati ya janga hili la COVID-19. Katika habari za muziki na maburudisho,
Shuleni nilikuwa pia ni mwimbaji wa kwaya.
uhali gani? Na ni matumaini yangu unaendelea kuchukua tahadhari dhidi ya COVID-19. Karibu katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli nikiwa hapa Hope Media STU. Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kupitia idara ya mawasiliano linaandaa machapisho mbalimbali ya picha na video yenye lengo za kuwatia moyo waumini na watu mbalimbali katika kipindi hiki cha janga la corona. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mkurugenzi wa idara hiyo Mchungaji Christopher Ungani amesema kuwa lengo kuu ni kuunganisha nguvu ya pamoja ya mpango wa Hope Channel duniani ya kuwafikia watu na kuwapa matumaini wawapo nyumbani.
Kaa nyumbani na Yesu au baki nyumbani na Yesu, ambayo tumeipa jina la Staying at Home with Jesus, ni kauli mbiu au initiative iliyoanzishwa na Union Mission ya Kusini mwa Tanzania kupitia Hope Media STU, ambayo inalenga kufikisha tumaini nyumbani. Inaenda sambamba na ule mpango wa Hope at Home ambao ni initiative ya Hope Channel International ya kuwafanya watu wawe na tumaini katika kipindi hiki ambacho dunia imekumbwa na janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona. Sasa tunajua sasa hivi watu wengi ukienda majumbani utawakuta wapo. Sasa sisi kama kanisa tunadhani tuwapatie ujumbe kwa njia ya video fupi fupi pamoja na mabango yenye ujumbe mfupi wa kutia moyo kutoka katika vitabu vilivyovuviwa Biblia, ambao utawafanya watu waendelee kupata tumaini kutoka katika maandishi yaliyovuviwa.
Naye meneja wa Hope Media STU ambayo ndio inaandaa machapisho hayo amesema kuwa lengo ni kuhakikisha kila wiki wanazalisha machapisho ya kutosha ambayo yana lengo la kuinua mioyo iliyojawa na hofu katika kipindi hiki kigumu cha janga la corona.
Tunatengeneza chapisho zenye jumbe tofauti, tukiwa tunalenga kuwatia watu moyo katika kipindi hiki cha corona. Tunatengeneza pia na video clips ambazo zinatoka na hizo chapisho tofauti tofauti. Baada ya kupata hiyo slogan, sasa tukatafuta mafungu ambayo yako kwenye Biblia na ni mafungu ambayo yanaendana na wakati wenyewe wa sasa. Kwa hiyo tukatafuta hayo mafungu, tukayaandika vizuri. Baada ya kuyaandika, ndio tukaanza sasa kutengeneza hizo video na kutengeneza chapisho.
Idara ya elimu katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania imeratibu mpango wa kuendelea kuwasaidia wanafunzi wawapo nyumbani. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, Mama Devota Shimbe, mkurugenzi wa idara hiyo, amesema kuwa kwa kuanza mpango huu utalenga wanafunzi kwa madarasa yenye mitihani.
Kufuatia uwepo wa janga la homa ya mapafu isababishwayo na virusi vya korona nchini lililopelekea kufungwa kwa shule zote nchini, idara ya elimu katika Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, yani STU, Inatarajia kuendesha kipindi kitakachoitwa Hope in the Classroom katika televisheni na redio pia. Kwa hiyo nakualika mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji wa Hope TV, ungana nasi kupitia kipindi hiki cha thamani ukipendacho Hope in the Classroom. Kipindi hiki kinalenga kutoa elimu ya masomo ya darasani kwa watoto na vijana wetu walio nyumbani, hususan madarasa yale ya mitihani ya taifa, yani darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili pamoja na kile kidato cha 4. Kwa hiyo ewe mzazi, ewe mwanafunzi uliyeko nyumbani, unakaribishwa sana kuungana nasi katika kutazama vipindi hivi ambavyo vitakuwa vinarushwa katika televisheni hii na redio pia uwapo kule nyumbani. Ungana nasi kusikiliza ili uweze kujifunza, usiendelee kupoteza muda na kuhangaika utapata wapi masomo. Ungana nasi katika kujifunza kupitia vipindi hivi. Kwa niaba ya taasisi za elimu au shule zilizo katika jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania, yaani majimbo madogo ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC, Mashariki Kati mwa Tanzania ECT, Nyanda za Juu Kusini Southern Highland Conference na jimbo la Kati mwa Tanzania ambazo zinamiliki shule mbalimbali za msingi na sekondari, tunatumaini kipindi hiki kitakuwa endelevu kwa kuifikia jamii, kukufikia wewe mtoto unayesikiliza kule nyumbani, ewe kijana ambaye uko katika madarasa ya mitihani. Na hata hivyo sio vipindi hivi tu, kipindi hiki kinatarajiwa kuwa endelevu hata katika masuala mengine ya usuyo elimu ya Kiadventista na malezi ya vijana wetu baada ya janga hili la corona.
Naye Mwalimu Abraham Youze, mkurugenzi wa idara ya elimu katika jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania ambalo ndilo linaratibu mpango huu, amesema kuwa wanafunzi hawa watapata fursa ya kupata masomo hayo kupitia vyombo vya habari vya kanisa na mitandao ya kijamii.
Katikati ya changamoto ya ugonjwa wa COVID-19, shule kama hii inakuwa iko kimya kabisa. Wanafunzi hawapo, walimu wanabakia majumbani kwa sababu changamoto ni kubwa, watoto hawapo shuleni kwa sababu ya gonjwa hili ambalo limetupata. Lakini Mungu ametupatia akili na hekima kwamba nyakati kama hizi tunaweza tukatumia mitandao ya kijamii, tunaweza tukatumia teknolojia kuhakikisha kwamba kazi ya kusoma au kupokea kile kinachofundishwa na walimu kinaendelea. Conference yetu, tunawashukuru viongozi kuanzia ngazi ya union na conference yetu ya SEC, wameona kwamba ni vyema tuweze kuwa na kurekodi vipindi ili vipindi hivi watoto waweze kuvifuatilia, hasa madarasa ya mitihani, wayafuatilia wakiwa kule nyumbani, ili zile mada muhimu ambazo zitatolewa katika mitihani ziendelee, maana kwa taarifa tulizozipata ni kwamba mitihani itaendelea kama kawaida. Wito wangu ni kwamba wazazi kokote mliko, waruhusuni watoto wenu waweze kufuatilia mada hizi ambazo zitakuwa zikitolewa katika TV yetu ya Hope Tanzania, na pia katika mitandao ya kijamii tutarusha hata kwenye YouTube na maeneo mengine kwa kadri itakavyowezekana.
Jeremia Marwila ni miongoni mwa walimu wanaoshiriki kuandaa masomo haya na hapa anazungumzia mtazamo wa walimu katika kuandaa vipindi hivi wakati huu wa COVID-19.
Katika kipindi hiki cha changamoto ya janga la COVID-19 maarufu kama corona, shule imependelea kuwa na vipindi ambavyo vitaweza kuwafundisha wanafunzi, na vipindi vimeweza kuandaliwa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wanafunzi wanapokuwa majumbani kwa sababu shule zimefungwa. Kwa hiyo mzazi, tunakusihi uonyeshe ushirikiano wako uweze kumsaidia kijana aweze kupata vipindi hivi, mfululizo wa vipindi hivi kila ambapo vinaweza kurushwa au vinaweza kurushwa kwa redio au kwa television.
Usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media SU, na sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Idara ya vijana jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania imeanzisha masomo ya madarasa ya vijana, yani Master Guide, kwa kuhusisha vijana kwa njia ya mtandao. Mchungaji William Izungo ametutumia taarifa ifuatayo.
Idara imekuja na mpango mzuri wa kuwasaidia vijana walioko manyumbani kutokana na janga hili la korona kwa kuendesha vipindi vyao vya idara kupitia Zoom. Zoom ni mitandao ya kijamii ambayo inatusaidia kufanya mawasiliano. Mpaka sasa tuna darasa kutoka kule Mwenge, madarasa ya Master Guide, SYL pamoja na mabalozi. Naomba niwatie moyo kwamba mitandao hii inatusaidia sana. Niwatie moyo makanisa mengine kuanzisha mitandao hii. Tuachie vijana wetu simu muda unapofika.
Mara nyingi tunajitahidi kutoa matangazo kwamba tarehe fulani, saa fulani tutakuwa hewani na Zoom na fulani. Kwa hiyo ninaomba ndugu washiriki, waumini wote mnaonitazama, tutumie mitandao hii ili kuelimisha vijana wetu.
Kwa kweli Zoom imekuwa msaada mkubwa, na kwa hivyo nawashauri hata wale ambao wanaona kwamba sasa tunafanyaje, tunakaa tutahitimu vipi, wajiunge na Zoom, waunganishe vijana kama ni wa kanisa, kama ni wa mtaa, kama ni wa kanda, waunganishe wapate masomo hayo ya Master Guide, ya SYL na kadhalika na kadhalika. Mtandao sasa hivi umetuunganisha. Tunakaa nyumbani tunajikinga na corona, lakini bado tunaendelea kujifunza masomo ya masomo yetu haya ya idara ya vijana.
Hivi sasa tunaelekea jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Mtaa wa Swebo umefanya matendo ya huruma kwa kuwasaidia watu wenye uhitaji, kuwajengea nyumba na wengine kuezeka nyumba zao, hali ambayo imewavuta wengi kwa Yesu. Mchungaji Robert Uto ametutumia taarifa ifuatayo.
Tulikuwa tuna mbinu moja tu ya kwenda kuhubiri kwenye effort, na wakati mwingine tunatumia mamilioni mengi ya hela, lakini hakuna matokeo. Tunamshukuru Mungu sasa hivi katika matendo ya huruma tuliyoifanya, watu wanakuja peke yao kanisani. Tumeona watu, kundi ambao lilikuwa lina watu wachache wawili, tumeona watu wanaongezeka hadi 15 kwa matendo tu ya huruma. Mungu aendelea kufanya kazi, mbinu zinabadilika. Ninatoa rai kwa waumini ya kwamba mbinu zibadilike wakati mwingine kulingana na maeneo na mazingira. Mungu anatenda kazi na jina la Mungu litatukuzwa.
Nilitoka msituni kufika hapa pangu, nikaona nyumba imeanguka. Mpaka sasa wakajenga nyumba ile, wakaanza kusafisha uchafu wangu mwenye nyumba yangu, wakaniweka mule ndani, wakaenda. Nikaanza kufuata nyuma Jumamosi, nikaanza kusali.
Walikuja kumtembelea jirani yangu mmoja, alikuwa na nyumba yake ilikuwa imebomoka upande. Mimi sikuwa na taarifa. Muda si muda nikaona kikundi kikubwa wanakuja pale wanajenga, mwenyewe hakuwepo, hata mwenye mji. Mchungaji yupo pale, mkuu wa kundi yupo, Waadventista wa Sabato wapo, wanachota maji, wanabeba tofali, wamejenga nyumba. Sasa hawa ni kibarua nini? Sasa wamekuja kumtoa huyu kwa sababu ni watu kuwatembelea hawa watu wasiojiweza. Mpaka sasa nyumba ile inadumu, ndio waliomsaidia kufikia hatua ile. Pili, muda huo si mrefu, mke wangu kaugua, nikampeleka zahanati ya Kibumbe. Waliwatoa watu kuja kuniona kabla sijawa muumini wao. Waliwatoa watu, walinitembelea kuja kuniona zahanati. Niliwashukuru sana. Nikajengeka moyoni kwangu kuwa hawa ni watu walio karibu na Mungu. Hadi leo hakuna siku ambayo nimewahi kukosa, ninaabudu na ninawashukuru.
Tukielekea katika jimbo dogo la Ziwa Tanganyika, idara ya wanawake imeendelea kubuni namna ambavyo inaweza kuwafikia watu katika kipindi hiki na kuhakikisha inaendelea kuwa mkono wa msaada kwa kanisa. Mchungaji Haruni Kikiwa ametutumia taarifa ifuatayo.
Licha ya changamoto tulio nayo, idara ya wanawake kama zilivyo idara zingine ndani ya kanisa imekuwa ikishiriki katika kazi ya kuongoa roho. Njia ambayo tunaitumia kwa sasa kwa sababu ya changamoto za korona ni usambazaji au upelekaji wa vitabu. Njia ambayo hata kama vitabu vimekusanywa kwa pamoja, lakini kutokana na maelekezo ya tunayopewa katika maeneo tunahitaji kwenda kupeleka vitabu, ni kwamba anaruhusiwa kupeleka kitabu mtu mmoja mmoja. Nikitoa taarifa kwa ujumla, tumejiwekea malengo ya kugawa vitabu. Kila mkoa umejiwekea lengo lake. Kwa mkoa huu wa Rukwa umejiwekea lengo la kugawa vitabu 300. Kwa hiyo wanawake sasa kila wanapokutana kanisani, licha ya kwamba tunafuata yale masharti ya kukaa umbali wa mita moja moja, lakini fedha zinakusanywa na vitabu vinanunuliwa, alafu viongozi wachache huteuliwa na kupeleka vitabu katika taasisi kama magereza, lakini pia kuna vitu ambavyo vinanunuliwa na kupelekwa kwenye taasisi au vituo vya watoto wenye mahitaji maalum au watoto yatima. Hii ni njia ambayo tumeona inafanya kazi, na niwatie moyo wote wanaonisikiliza kwamba pamoja na changamoto hizi za korona tunaweza kuitumia njia hii kuifikia jamii. Watu wamekata tamaa, wanahitaji kupewa maneno ya matumaini. Kwa kuwa hatuwezi kuwafikia kwa kuendesha madarasa ya nyumba kwa nyumba, tunaweza kuwapatia ujumbe wa matumaini kwa njia ya vitabu. Niwatie moyo wale wote mnaonisikiliza kwa kuungana pamoja nasi popote ulipo, pale ulipo unaweza kuifikia jamii inayokuzunguka kwa kuwapelekea ujumbe wa matumaini katika kipindi hiki cha giza kuu.
Kiukweli hii imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo sasa inapelekea kazi ya Injili kusimama na kufanyika kidogo mno. Katika mkoa wetu wa Rukwa, ninapenda tu kuwaelezeni ya kwamba zipo njia ambazo tunazitumia kwa sasa kutokana na janga hili la korona ili kuweza kuwafikia watu waweze kupata ujumbe wa neno la Mungu. Njia ambayo tunaona ni rahisi ni njia ya vitabu, ambayo sasa hatuendi kwa magrupu isipokuwa ni mtu mmoja mmoja, mwanamke mmoja mmoja kununua kitabu na kwenda kugawa nyumba kwa nyumba. Pamoja na kutoa huduma magerezani. Kama tunavyojua, idara ya wanawake ni mkono wa msaada ambao unaigusa pia jamii. Kwa hiyo magerezani pia tunakusanya vitu na tunatuma tu viongozi wachache kwenda huko kutoa huduma kwa ajili ya wafungwa. Jambo ambalo nipende tu kuwasihi idara ya wanawake mahali popote mnaponisikiliza katika field, union na sehemu nyingine, tusiache kufanya kazi ya Mungu kutokana na janga hili la korona, bali tuendelee kutumika kwa namna moja ama nyingine, kugawa vijizuu na vitabu, na Mungu atatubariki sana.
Na tukirejea hapa jijini Dar es Salaam tunakutana na ndugu Dennis Arego, mkurugenzi wa idara ya shule Sabato katika kanisa la Salasala, akieleza wao kama kanisa walivyolazimika kutafuta mbinu za kuendeleza madarasa ya shule ya Sabato wakati huu wa COVID-19.
Shule ya Sabato ilianzishwa kwa malengo manne, ikiwa ni kusoma neno la Mungu, ushirika au mahusiano, la tatu ni huduma kwa jamii na la nne ni utume ulimwenguni. Tulipoanza mwaka huu, haya majukumu manne tulikuwa tukiyafanya vizuri kwa ufanisi mzuri, lakini toka tuingie katika changamoto ya COVID-19 hali imekuwa ni changamoto. Tunashindwa kukutana kama tulivyokuwa tunakutana awali, na hivyo basi ikalazimu uongozi wa shule ya Sabato kutafuta njia mbadala ya kuweza kujifunza neno la Mungu na wakati huo vile vile kufanikisha malengo mengine matatu yanayobakia. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza lesoni kwa njia ya simu, kwa maana ya conference call. Hii huduma unaunganisha watu sita, alafu mnajadili lesoni ya siku husika. Toka tuanze tumekuwa tukiendelea vizuri. Hili ni kama juma la 4 toka tuanze, na kwa kweli mjadala ni mzuri, unafanya watu wanakuwa active, unauliza, mambo yanakuwa ni mazuri, tunamshukuru Mungu. Na kwa sababu tulikuwa tumeanza katika level ya uongozi wa shule ya Sabato, sasa hivi tumeikascade au tumeshusha chini kwa walimu wa madarasa, kwamba walimu wa madarasa kila mwalimu ajumuike na watu wake wafanye hiyo conference call, wa discuss lesoni husika kwa kutumia njia hiyo mbadala ya teknolojia. Na ni nzuri kwa kweli, na wengi wamepokea katika mtizamo chanya. Sema changamoto yake ni moja, kuna gharama kidogo ambayo si ya kutisha kwa mujibu wa kujifunza. Changamoto ya pili ni katika ukusanyaji wa taarifa. Hata kabla ya COVID-19 hili lilikuwa ni jambo lina changamoto kidogo, lakini sasa tulipoingia katika COVID-19 changamoto imekuwa kama imeongezeka. Kupata taarifa imekuwa ni ngumu. Hivyo basi tumewataarifu walimu wa madarasa wakusanye taarifa kutumia wanavikosi wao, alafu wanazituma kwa uongozi wa shule ya Sabato na tunazicompile kwa kupata taarifa iliyo ambayo ni ya kanisa zima.
Mwipa Molontalima ni mshiriki aliyefikiwa na huduma ya kujifunza lesoni kwa njia ya simu, na hapa anaeleza namna ambavyo amebarikiwa.
Tumekuwa na utaratibu ambao unatuwezesha kujadili katika vikundi, na utaratibu huu kama kiongozi wa Sabato alivyotoa ni kwamba kuna mtu ambaye anaunganisha wanakundi zima wa shule ya Sabato kwenye darasa fulani na tunajadili lesoni. Hii imewezekana na tunamshukuru Mungu kwamba mwanzoni tulishazoea kwamba tunakuwa na madarasa yetu ya lesoni katika vikundi na tunaweza kukutana katika nyumba fulani na tukajadili lesoni, lakini kutokana na ugonjwa huu wa corona imekuwa ni vigumu kuweza kujadili lesoni, lakini kwa njia ya simu sasa imewezekanika, na tunashukuru kwamba mwitikio umekuwa ni mzuri na tunajadili na tunapata mawazo ya watu wengine jinsi gani wameweza kuielewa lesoni, na ambapo mara labda sijapaelewa basi napata mchango kutoka kwa mtu mwingine, na tunashukuru kazi hii inaenda vizuri, na ningependa kuwaalika watu wengine waweze kutumia utaratibu kwa sababu kwa kipindi kama hiki gharama za simu sio kubwa sana, unaweza ukapata dakika nyingi na zikakuwezesha kuongea kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tukiutumia unaweza kutusaidia katika kuweza kusaidiana kukua kiroho na kupata maarifa ya kumjua Mungu.
Na sasa Mbiu ya Kusini inakupeleka kivulini. Chini ya kivuli, Jennifer Mrema alikutana na afisa masoko wa TAMC akizungumza namna ambavyo gazeti hilo linaweza kuwafikia watu. Na hapo kivulini mahojiano yalikuwa hivi.
Naam, mtazamaji wa Kivulini, bado tunazidi kusonga mbele tukiwa ndani ya Mbiu ya Kusini. Habari yako Bwana Elisante?
Salama kabisa.
Habari ya Tanzania Adventist Media Channels.
Tanzania Adventist Media Channels, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Gazeti letu la Sauti Kuu tulivyolianza, tulianza na mikoa 10. Katika hii mikoa 10 zipo sehemu kadhaa. Tumeanza kubase katika ile miji mikuu. Kwa maana ukifika kwenye miji mikuu ile, mawakala wetu katika mikoa hii 10 wapo. Na
Pengine tutegemee nini kwa hapo baadaye kwenye Sauti Kuu?
tunatamani gazeti limfikie mshiriki pale alipo.
Amina.
Kwa maana hiyo, pale kanisani ambapo yupo mtu fulani anatamani kuchukua gazeti kutoka kwa venda, kutoka kwa agent mkubwa, alifikishe kwa mtu anayemfahamu, huyo mtu tunamhitaji sana. Baada ya kuona kwamba tumeshaweka ule mfereji mkuu kwa gazeti ile ambalo ni hard copy kufika huku katika hii mikoa, sasa tukaona ya kwamba wapo watu wengine nje ya mikoa yetu ya Tanzania, nje ya Tanzania yetu ambao wanatamani kupata gazeti. Kwa maana hiyo tupo katika mchakato ambapo huu mchakato utatupelekea gazeti hili zima, sio kale ka front page peke yake, lakini gazeti zima mtu awe nalo mkononi kwa kulipia kiasi kidogo tu.
Ni hapo baadaye tusubirie.
Sio baadaye sana, sio baadaye, hivi karibuni, hivi karibuni.
Ni hivi karibuni. Pengine Bwana Kimbute, ni yapi maoni yako sasa kwa mdau wa gazeti la Sauti Kuu, anaweza kutoa jumbe yake wapi?
Unaweza ukatufuata kwenye peji yetu ya Instagram Hope Channel TZ. Hope Channel TZ unaweza ukadondosha pale ama ukaandika message, ukaandika message direct kwangu, basi tutaiona. Lakini pia namba za simu ni 0678 247 142. 0678 247 142. Basi andika message yako kama upo mahali fulani gazeti hulipati, tuma message tutaipata. Piga simu tutakupata. Unahitaji kuwa wakala, tutazungumza. Barikiwa sana.
Naam, mtazamaji wa Kivulini, na tukiwa bado tuko ndani ya Mbiu ya Kusini, ni hayo machache na mengi kwa uzuri umepata kusikia kutoka kwake Elisante Kimbute. Huyu ni afisa masoko kutoka Tanzania Adventist Media Channels, na umesikia kwa uzuri gazeti jinsi linavyokwenda. Wakazi wa Mbeya, Arusha, Mwanza, fursa ingalipo, Ni nyie kuchukua sasa jitihada zenu kulifuata gazeti na kulisoma, lakini wale wapenda social media, hivi karibuni mambo yatakuwa wazi. Ni hayo tu, mimi nakushukuru. Naitwa Jennifer Mrewa, kwa niaba yake Spora Msela tunasema kwaheri ni kwa sasa.
Naam, asante sana Jennifer. Na leo hii katika Mbiu ya Kusini tunakuletea kidokezo cha mlapo au mnywapo kama kilivyoandaliwa naye Daniel Mgopa.
Ndizi ni miongoni mwa tunda lenye ladha nzuri na hupendwa na watu wengi katika nchi mbalimbali hapa ulimwenguni. Ndizi ina aina tatu za kipekee za sukari zinazojulikana kitaalam kama sucrose, fructose na glucose. Na vile vile ina kiasi kingi cha nyuzi, yani fiber, ambazo husaidia sana katika usagaji wa chakula tumboni. Pia tunda hili linaelezwa kuwa na uwezo mkubwa wa kuongeza na kuimarisha nishati ya mwili.
Basi mtazamaji, kwa kidokezo hicho tunakwenda kwa mapumziko mafupi na baadaye tutarejea hapa kuendelea na taarifa ya habari. Mimi ni Spora Mseli, endelea kubaki pamoja nasi. Fanya yafuatayo kuzuia maambukizi ya korona. Osha mikono mara kwa mara. Tumia kiwiko kukinga mdomo unapokohoa. Epuka kushika uso wako. Kaa umbali wa zaidi ya mita 1 na wengine. Tegemea ulinzi wa Mungu kwa maombi. Kaa nyumbani. Kaa nyumbani na Yesu. Karibu tena katika Mbiu ya Kusini, na hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari. Machapisho na video za Baki Nyumbani na Yesu yaandaliwa kuwabariki wengi. Matendo ya huruma yawavuta wengi kwa Yesu. Na katika habari za kimataifa, wito watolewa kwa waumini kuungana na kuomba kwa bidii katikati ya janga hili la COVID-19. Katika habari za muziki na maburudisho,
Na kwa muda mwingi ambao nimekuwa shuleni nilikuwa pia ni mwimbaji wa kwaya.
naam, hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Mwenyekiti wa kanisa kanda ya Afrika Mashariki na Kati, mchungaji na Daktari Blasious Ruguri ametoa wito kwa waumini wa kanisa kuachana na michezo yote isiyofaa wakati wa janga hili na kualika kuomba kwa bidii, kwani tumaini pekee liko kwake Mungu. Tupate taarifa kamili.
Niwaambie liko tumaini, kuko na tumaini, lipo tumaini linalopatikana kwa Mungu atupendaye. Hata hivyo, tumealikwa wote kuachana na michezo yote isiyofaa wakati wa kipindi hiki cha janga hili kubwa. Janga hili halina mchezo na mtu yeyote. Janga hili ni malaika wa mauti ambaye anaweza tu kuzuiwa na damu ya Yesu Kristo Bwana wetu. Ninawaalika kuungana nami kumwomba Mungu atunasue kutoka kwenye hizi njia panda, na kumuomba kwa rehema zake aondoe magamba kutoka kwenye macho yetu, magonjwa, ili tuweze kuona uhalisia wa maisha kama ulivyo na kujisalimisha kwa mapenzi yake Mungu.
Na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho, ambapo leo Mbiu ya Kusini inatukutanisha naye Mchungaji Rabson Nkoko akitueleza kwa uchache safari yake ya kupenda muziki ilianzia wapi.
Nilijifunza kutoka kwa baba yangu mzazi, alikuwa anaimba, lakini zaidi ya yote alikuwa na chombo chake cha muziki ambacho kinaitwa kwa lugha ya kinyumbani inanga. Baadaye nilipokuja Dar es Salaam miaka ya 84 nikawa mshiriki katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni, Dar es Salaam. Pale kulikuwa na piano na nikutana na vijana wenzangu kama akina Tito Grabaya, akina James Gayo ambao walikuwa na interest ya kupiga kinanda, basi na mimi nilikuwa miongoni mwao ambao nilikuwa najifunza kiasi fulani. Ni kweli kwamba pamoja na kupenda muziki, lakini nimejikuta nikiwa na muziki ambao hauwezi kuwa na upana sana kwa sababu ya majukumu nilionayo ya kichungaji. Nashukuru katika familia yangu wote ni waimbaji. Mke wangu ni mwimbaji, mimi mwenyewe ni mwimbaji na watoto wangu wote wanne ni waimbaji. Muziki ni kitu kizuri kwa sababu kwanza ni njia ya kufikisha ujumbe, lakini pia muziki unafariji, muziki unasababisha unapousikiliza kama ni wimbo mzuri wa kiroho ulioimbwa vizuri, unakuwa karibu na Mungu na kuvuta karibu na Mungu.
Na mtazamaji, natia moyo sana, na hivyo basi nikupeleke moja kwa moja kupata kionjo kidogo cha kile anachokifanya. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, na hivyo basi hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama, nikianza naye Navone Kimweri. Yeye anasema mara nyingi tunaenda kanisani kwa kuchelewa, hata tukifika badala ya kuabudu tunaishia kulala. Na Raheli Mweta yeye anasema uhitaji wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni mkubwa, ili tusichoshwe na ya dunia, hasa tunapokuwa miguuni pa Mungu. Lakini ninasoma maoni yake Evelyn Youze, yeye akisema tunajali mambo yetu kuliko mambo ya Mungu, tunashindwa kumpa Mungu muda hata kidogo, tubadilike. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamisi au kutembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada kwa wiki hii, na umekuwa nami Spora Mseli nikikutakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, na tukutane tena juma lijalo wakati na muda kama huu. Mashairi yake Mchungaji Mwashinga yanasomwa naye Mchungaji Mbuti katika Mwangu wa Zaburi ndiyo yanahitimisha taarifa yetu ya habari kwa wiki hii. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea taarifa hii na kutakia wakati mzuri na Bwana akubariki. Tafadhali endelea kuchukua tahadhari dhidi ya COVID-19.
Njozi haiwezi kufa kama yatoka mbinguni, yaweza tiwa ufa hata kupata huzuni, lakini haitakufa hata wakirubuni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Yaweza tiwa jeraha na kusukumizwa chini ili kuondoa raha ya mwenye njozi moyoni na kuipatia karaha kwa nguvu za kishetani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa.